Assalamu alaikum, hi lovies, I hope nyote mko salama na mimi pia niko poa kama mnavyoniona hapa, japo niko na mafua kidogo but alhamdulillah all is good. Yeah, mmeshangaa leo mmeniona kwa nini? Nimejisikia tu mnione. Sasa kwa video yetu ya leo tuko na dinner ideas. Eh? Kama unataka kupika chakula cha usiku maybe na haujui uanzie wapi ama ufanyeje, tizama hii video, na pia kama umeipenda share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Thank you so much for 74K subscribers, inshallah 100K subscribers coming soon. Karibuni jikoni. So nitajitahidi kushoot haraka haraka kabla mtoto amke. Kwengine tutakuwa tunazungumza huku nikishoot, kwengine itakuwa kama hivyo. So right now tuko na maini na nimenunua maini yangu haya kama mnavyoona. Tutaanza kupika rosti la maini. Sawa? Alafu tutajua tutakulia maini na nini na nini tena na nini tena, sawa? Karibuni.
Chukua chombo chako ambacho utapikia maini yako, washa jiko lako. Kama umetumia mkaa, basi bandika pani yako ama sufuria yako yoyote ile ambayo uko nayo, sawa. So baada ya hapo utaweka mafuta, na mafuta nategemea unataka kuweka mafuta ya aina gani. Mafuta yako aina nyingi sana, kila mtu ana mafuta yake anayotumia. Sasa mimi sana sana huwa natumia olive oil ama mafuta tu ya kawaida ya kupikia, sawa. Na maini yangu ilikuwa nishakatiwa katiwa tangu kule, yani butchery. Weka kitunguu maji, alafu utakoroga koroga, ukiona kimeanza kugeuka rangi kidogo, utaweka mahitaji mengine. I'm so sorry love, nilikuwa nimeongea kwa hii video but nimeona imekuwa ndefu sana sana, so nikasema heri kuipunguza. That's why napenda kushorten, yani napenda ni record alafu baadaye ni edit niweze kuzungumza. Weka nini, sorry, weka tomato. Tomato unaweza kutumia 2 mpaka 3, na maini yetu ni kama nusu kilo, sawa. Utapika tomato zako mpaka uone zimevurugika vizuri, na kama haujisikii kuweka tomato kwa hii siku, si lazima uweke, maanake kuna wengine wanasema hawapendi maini ya tomato. It's okay, no problem. Gonga gonga tomato zako mpaka uone zimevurugika vizuri kama hivyo, alafu weka mchanganyiko wako wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi, ni kama kijiko kimoja kikubwa, sawa. Alafu weka spices. Hiyo ni garam masala yangu ama pilau masala yangu. Nimeweka kijiko cha chai, nikaweka na curry powder pia nusu kijiko cha chai, nikakoroga vizuri. Sasa hapa unaweza kuweka spice yoyote ile utakayopenda, ukiwa na paprika ama spice yoyote ile. Sasa weka na maini yako. Lavi zimesema hapa kuna videos aina tatu ama mapishi aina tatu, lakini kila mboga ina chakula chake. Sasa kule kando tunaanza kutayarisha wali wetu wa nazi. Yes. Sasa tutaanza kwa kusoak. Nimetumia glasi 2 kama hivyo mlivyoziona. Nitauosha mchele wangu alafu nitausoak. Sawa, mchele utatumia tu mchele wote ule ambao umeuzoea we mwenyewe, si lazima utumie kama huu wangu. Kisha osha mchele wako, unaweza kusoak kwa dakika 10 hivi, lakini sio lazima. Sasa kwa pale kando nikaanza kuweka maji. Sasa umeona kama nimeweka glasi 2 za mchele, maji nitaweka kama glasi 3.5 mpaka 4, sawa. Lakini kama mchele unaona haujaujua vizuri, basi unaweza kuweka hata glasi 5, haina shida. Na kwa nini nachemsha maji? Nachemsha maji kwa sababu nazi nitakayoitumia ni ile nazi ya mkebe ama zile za sachet. Kwenye maini yetu tutaweka pilipili hoho nyekundu na ya rangi gani? Okay, na ya yellow. Tanaambia yellow inaitwaje? Nishasahau. Alafu na tomato paste. Ha? Koroga vizuri. Kama hauna haya maboga ya rangi rangi, sio lazima, lakini ukiweka utasikia utamu, maanake yana ladha yake tofauti na ni matamu sana. Yaani ukiweka kwa mchuzi wako wote inaleta ladha zaidi. Sawa. Utaongeza vijimaji kidogo kwa ajili ya maini yetu kuiva, usiweke maji mengi. Lakini kama unataka roast la kishua, basi utaongeza maji kidogo, alafu yakitokota itakuwa thick. Alafu utaweka na maziwa mala kama vijiko 2 vikubwa, sio lazima. Maziwa mala ni maziwa ya mtindi kwa Watanzania wangu. Utaonja chumvi, kama bado utaongeza kiasi. Kwa makini sana kwa upande wa chumvi. Nyunyizia dania bila kusahau ndimu, lakini ndimu sio lazima. Sawa, na maji yetu yako tayari kama mlivyoona, yanafaa yawe warm, sio hot. Sawa, sasa hapo nitamimina ile maji yangu kwa pan, alafu nitaweka ile nazi yangu kama hivyo. Sasa itategemea mwenyewe unataka kiwango gani. Mimi kiwango changu kilikuwa hicho, kama kijiko kimoja hicho cha supu. Unaweka ukakoroga, alafu utachukua ile mchapo ndo uweze kuchanganya vizuri maji yako na nazi. Na wakati kama huo mimi nilikuwa sijaweka ama sijawasha moto. Kwa hivyo usiwashe moto mpaka uone kila kitu kimechanganyikana. Kwa upande wa maini unaweza kuongeza maji kama umeona yanakauka, alafu ukaacha endelee kupikika. Fanya kama hivyo, alafu basi ukiona kila kitu kimetoka ama kimeachiliana, Iko tayari kwa kubandikwa na kuendelea na hatua nyingine. Kama mnavyoona hapo, nilinyunyizia limau yangu mwisho, sio mwanzo. Unanyunyizia tu mwisho, kisha ona guarantee yameiva haya na yako sawa na rosti limekuwa vile unavyopenda, basi usifanye supu nimesema. Lakini kwa upande wa wali mkumbuke nataka mchuzi mchuzi. Sasa yangu baadaye nilipoona yani ilikaa kwa muda nikaona ilishikana. Sasa nikasema heri kama unafaa uache kidogo na vijimaji ili baadaye the more inakaa ikishikana basi baadaye bado itakuwa iko na supu supu kidogo ama na rosti rosti kidogo, isiwe kavu sana. Sasa kama mnavyoona tumebandika yale maji yetu ya wali wetu wa nazi ama tui letu jepesi kama hivyo. Sasa nilisahau kuweka habanero yangu, na mimi kila chakula napenda sana kuweka, so niliweka alafu nikafinika. Inasaidia sana kuleta harufu nzuri, lakini sio lazima. Hapa tuko na veggies zetu, kuna carrot, njegere na hizo French peas, I think zinaitwa hivyo. Utaweka vijimafuta kidogo kwenye pani yako alafu utaziweka. Utazipika tu kidogo dakika 2-3 hivi alafu zitakuwa ready. Kwa tui lako jepesi make sure unaweka chumvi kama nilivyoweka mimi, yeah. Alafu acha itokote vizuri. Sasa bila kusahau kule kando kuna pani yetu ambayo tumeweka mafuta. Sasa tunahitajika kuweka zile njegere ama zile veggies. Na si lazima kama hutaki kuweka veggies, lakini mimi mwenyewe niliona itakuwa bora zaidi. Sasa hii ni dinner ama lunch idea ya kwanza. Unaweza kula wali na maini yako na veggies, ama pia unaweza kupika ugali ambao ni sima na maini na veggies. I hope hapo tumeelewana. Alafu kwa hapo kando kwa veggies zetu unaweza kunyunyizia pilipili manga kama utapenda, kama hautapenda chumvi tu inatosha. Utazirusha rusha ama utazichanganya changanya mpaka uone zimeanza kugeuka rangi, usiziache ziive sana. Alafu pia unaweza kuweka vijimaji kidogo kwenye hizo veggies ndio iweze kuiva kwa haraka. Vijimaji kidogo, yani inafaa iwe dry. So kwa tui letu jepesi utaweka ule mchele wako ambao ulikuwa umeosoka, koroga kiasi, utauacha upikike. Confirm chumvi kama bado itabidi basi umeongeza. Alafu kule kando angalia mboga zako zimefikia wapi, ukiona zina dalili ya kuiva basi utazima. Bora tu usiziivishe sana, yani excess. Mnaona niliongezea vijimaji tena kidogo, niliona kama bado hazijatani ninavyotaka. Endelea kupika wali wako ama mchele wako. Nini mam? Sawa, mchele wako ukitokota kama hivyo basi. Alafu hapa kuna iliki. Niliweka iliki kama mbili. Usipende sana kuweka vitu kama hivi, manake saa zingine unasahau wakati una serve, alafu mtu akiila, yani mtu yoyote akiila huwa anaishiwa kabisa na ladha. Sasa ukiweka wakati baadaye yani unataka kuserve, make sure unakumbuka. Alafu utaweka na star anise kama utapenda, lakini kama haujapenda usiweke. Haya, hii video najitahidi niweke leo, lakini naona nitakuwa mambo ya kesho kutwa. Ulezi wallahi. Kama mnavyoona hapo veggies zetu tulizifinika kidogo ndo ziweze kuiva na steam. Haya. Alafu kwa upande wetu wa wali, ukiona maji yako yani yameanza kuwa mazito, ama si mazito jamani, Kiswahili kigumu, maji yako yameanza kukauka. Lile tui lako zito lile, kama utakuwa umekuna nazi, hakikisha umeweka tui lako zito kando. Na kama itakuwa basi ni hili tui la sachet kama mimi, basi unaliweka kabisa kwenye kijiko chako ambacho utanyunyizia tu kwa juu baadaye. Si sawa? Na wali wako unafaa uwe kama hivi, half cooked, Alafu utautandaza kama hivyo. Wakati kama huu unaweza kutoa hiyo star anise na iliki, sio lazima lakini sawa. Manake kama wewe mwenyewe unaona utakumbuka wakati una serve better. Sasa veggies zetu ziko tayari kama mnavyoziona hapo. Sasa utazima, utaziweka kando kwa ajili ya kuserve. Sasa kwa upande wa wali wetu sasa yako mambo mawili. Ukishaona maji yako yamekauka kama hivyo, yani unafaa kuwe wet kidogo, sawa? Hapo utaika lile tui lako zito. Unaweka tui lako zito kiasi ama kulingana na mchele wako. Mchele wako ni mwingi sana, alafu mimi nitaika dania. Jamani kama haujapenda dania usiweke. Tusije kuulizana maswali mbona mbona, no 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 no, mimi nimejisikia kuweka dania na mimi napenda na mume wangu anapenda na familia yangu inapenda. That's why yeah, nimeweka. Sawa, utafinika alafu utaacha mchele wako upikike vizuri, punguza moto, wacha ukauke vizuri, ready to serve. Na hakikisha wakati umezima gasi yako, yani ama wakati mchele wako umesha uzima, usitoe hapo kwa hapo, wache kama dakika 5 hivi ndio mchele wako utazidi kwa moja moja kama hivyo wangu. Yani uko moja moja vizuri, kuangalia unavutia na umeiva vizuri, mnaona.
Sasa ready to serve. Hapa sasa nilipokuwa na serve nilitoa iliki yangu, nikatoa star anise, lakini baadaye nikakumbuka sijapiga picha, nikairegesha star yangu. Alafu kwa upande wa rojo letu ama rosti letu lilikuwa limekauka sana kama mnavyoliona hapo. So baada ya kupiga hii picha, alafu nikarudi tena kuendelea kwa kuliweka maji kidogo ndio niweze ku serve familia. Ya kama hivyo, alafu utaweka na hizo veggies zako. Sasa hapa kwa veggies unaweza kuamua mwenyewe unataka gani. Kama unataka njegere peke yake it's okay, unaweza kuchanganya njegere na carrot, but I hope itakuwa imesaidia mtu hii video ama hii recipe ya kwanza. Sawa, hii ni menu nzuri sana maridadi, yani wali wako wa nazi, rosti lako na pilipili bila kusahau na veggies zako, yani hapo umekula healthy. Na kando baadaye hakikisha utakuwa na ndizi yako nashukishia basi, bila kusahau na juisi ya mango ya. Juisi ya mango unaitengenezaje? Basi unachukua maembe yako, unaweka iliki na sukari kidogo na maji, unasaga, unakunywa. Mambo yani shwari. Sawa, tuende kwa video yetu ya pili. Video yetu ya pili ni jinsi ya kupika kuku wa sekela ama chicken tikka. Na kuku wangu ni mzima huyo, kama mnavyomuona nimemuosha na vinegar vizuri, alafu nikaanza kumfutafuta hapo. Utamtoa nyama yake ya juu, kuku kangu kalikuwa kadogo sana but no worries, yeah. Utamfutafuta kuku wako kama hivyo, alafu utaanza kumkata mitai. Mitai ni ipi? Mitai ni kama hiyo unayoyaona hapo. Sawa. Yaani ukipata kuku mkubwa ni bora zaidi, yani utaenjoy sana manake atakuwa na nyama, lakini huyu bado alikuwa mtamu, mtamu sana. So tuende kwa marination yetu. Utaweka ukwaju kama nilivyoweka mimi hapo, utaweka curry powder, utaweka na rangi nyekundu, alafu na pilipili manga, bila kusahau soya sauce. Sawa, soya sauce weka kiasi, tunaweka soya sauce kwa ajili ya kuleta ladha nzuri. Weka na paprika, weka na any paste, any chili paste ya. Alafu weka na maziwa ya mtindi. Hiyo paste ambayo nimeweka hapo ni gani? Ni paste tu ya supermarket ambayo nimenunua mimi mwenyewe. Unaweza kuweka paste yoyote ile ambayo kuna. Na kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kikubwa, na pia kijiko kimoja kikubwa cha tomato paste na chumvi kwa ajili ya ladha. Sawa. Na pia garam masala ama pilau masala kijiko kimoja kikubwa. Weka na vinegar kama hiyo vinegar vifuniko viwili ama vifuniko vitatu ya, bila kusahau kuweka na mafuta ya uto ya kupikia. Nikaona pilipili manga haitoshi, basi nikasema heri niongeze. Changanya vizuri alafu mpake kuku wako vizuri. Yani mpake ndani ndani kwenye mitai kila mahali huko. Make sure kuku wako ameingia flavor zote. Sasa ukitaka kuenjoy zaidi huyu kuku una marinate overnight, eh? Lakini kama kuna haraka unaweza kumarinate for 2 to 3 hours ama hata 6 hours, not bad, eh? Tafadhali kama ni mara yako kwanza hapa, please subscribe, like hii video na pia share na wengine. Road to 100K subscriber. Na pia kule Instagram na TikTok najulikana kama Dida Shapes Kitchen, nenda ukanifollow ili tuweze kuwa marafiki, maanake kule na post vitu tofauti na hapa. Sawa lovies. So baada ya kumarinate kuku wako kama hivyo, viungo vyote vimeshaingia, mfinike kama hivyo alafu mweke kwa fridge. Baada ya kama hiyo 3 hours utamtoa, na anafaa awe ametoa toa maji yake kama hivyo. Sasa wakati kama huo unaweza kumchanganya tena basi. Chumvi utaonja, kama bado inabidi unaongeza tena, lakini kama iko sawa usiongeze. Sasa mimi hapo nilimarinate tena ama nilimpaka paka tena upya, alafu nikapaka chuma changu cha kubake kama hivyo. Nikapaka vizuri mafuta, napaka mafuta ili kuku wangu asishike. Sawa? Utamweka kuku wako hivyo, alafu hakikisha ume preheat oven yako. Mimi nimeweka 220 degrees na nikakuwa nageuza tu muda, like mwanzo nikaeka 30 minutes, nikamwangalia yukoje, nikaongeza muda hivyo. Sijalijulia oven langu vizuri, lakini inshallah with time nitakuwa nimelijulia sana inshallah. Nimesema bila kusahau kumwombea dua aliyeninunulia hili oven, mumuombee sana Mungu ampatie kila hitaji la moyo wake. Sawa. Sasa utaendelea kumpika kuku wako mpaka uone amekauka vizuri. Sasa kwa upande mmoja akiwa ameshakauka, utampaka mafuta alafu umgeuze. Yeah, unamgeuza side ya pili. Alafu hiyo side ya pili sasa, kama umeona ule mchanganyiko ama lile rojo rojo lake linkwisha, unaweza kupaka tena. Yeah. Unalipa kwa kuku huyu alikuwa mshindani kweli. Just kidding guys, eh. Kwa hivyo ukiona huko ndani unampaka kama hivyo, alafu unamuendeleza kumpika. Ilikuwa ngumu sana mimi kurekodi baadaye kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, dadangu wa kazi alikuwa ameenda. Nikasema no problem, but tulikula kwa ugali na spinach na ugali spinach na huyo kuku. Sasa itategemea wewe mwenyewe utataka kula nini. Kama unataka maybe kula na wali it's okay, but hii idea ya pili mimi naona inaendana kabisa na sima ambayo ni ugali. Sawa? Please subscribe, Ramadhani inakuja, video nyingi zitakuja nzuri sana. Twende kwa video yetu ya tatu ama idea yetu ya tatu. Sasa hapa kuna mahitaji. Hapa tumepika biriani. Kuna tomato, kitunguu saumu, pilipili hoho, tangawizi mbichi, tomato paste. Yeah. Na unaweka kiwango unachopenda mwenyewe. Na hapo kuna viazi ambavyo nimevipaka rangi. Unachambua viazi vyako unaviweka kwenye dishi, unaweka rangi, unapepeta tayari. Hapo ni curry powder na garam masala. Alafu hapa kuna vitunguu nilivyovikata kama hivyo kwa ajili ya kukaranga ya biriani. Alafu hapa ni kuna maziwa mala kama mnavyoyaona. Sasa nyama yetu inategemea unataka nyama gani, kama utatumia kilo 1, kama utatumia nusu kilo, vile tutakavyopenda. Na kama ni mbuzi basi pia unaweza ukapunguza tu vijimaji kidogo. Sasa huu ni mchanganyiko wetu ambao tumeusaga. Vile vitu nilivyovitaja nimesaga kasoro viazi na vitunguu. Sawa, tutafry vitunguu vyetu mpaka viwe golden brown vizuri, alafu tutavitoa, alafu tutaweka na vile viazi vyetu. Nimesema hili rojo la biriani itategemea wewe mwenyewe unataka kiasi gani, maanake labda utataka kiwango kingi sana. Lakini kwa leo mimi nimetumia kwa hii nyama yangu, let's say ni nyama ya 500. Sasa unaweka tu vitu kiasi, usiweke vitu vingi sana. Kama vitunguu unakisia tu kama ni 4 5 basi. Sawa, vitunguu vyako vikiwa golden brown kama hivyo unavitoa, unaweka kando, alafu kaanga vile viazi vyako ambavyo umepaka rangi. Viazi tumevichambua, tumeviosha, tukavikatakata, tukanyunyizia rangi, hatukuweka maji. Viazi vyenyewe vikikaa vinatoa maji. Sawa, geuza geuza, vikisha shikana rangi unavitoa, unaviweka kando. Sawa. Alafu kwenye sufuria yako ile nyama yako utaweka ule mchanganyiko uliousaga kama hivyo, na utaweka na pilipili manga, bila kusahau kuweka mafuta yale ya vitunguu, yani yale uliokaangia vitunguu ndio utaweka hapo kama vijiko 2 vya supu. Utaongeza na star anise, iliki, cinnamon stick, yani ama any spice utakayopenda nzima unaweza kuweka, lakini wakati wa kuserve unakuwa makini unazitoa. Sawa, alafu wakati kama huu unaweka na sukari kama kijiko cha chai hivi kidogo, alafu unaweka na vile vitunguu vyako. Unaweza kufanya hivi ukamarinate overnight, ama unaweza tu ukamarinate kama 2 hours. Alafu nakuja na recipe ya biriani amazing ambayo ni tofauti na hii. Hiyo biriani ni the best. Class yake nitafanya inshallah, kama si Ramadhan basi katikati ya Ramadhan, lakini nataka Idi inshallah watu wangu wapike hiyo biriani, ni pambe sana, ni the best. Sijasema hii ni mbaya, hapana. Alafu tuliweka bizari nyembamba pia nzima, alafu tukaweka na chumvi kama hivyo. Koroga koroga vizuri. Kama unapika nyama basi hakikisha unatoa viazi vyako, manake vitavurugika, manake nyama unajua lazima iive. Na kama utaona hii huamini, basi unaweza kuchemsha nyama mwanzo, alafu ukaendelea na kuweka vitu vingine vyote. Kama una pressure cooker, ukishafanya kama hivi unaweza kuweka kwa pressure cooker na nyama yako ikaiva vizuri. Pika kwa moto mdogo mdogo mpaka rojo lako lishikane liwe vizuri. Yeah. Kama mnavyoona hapo mafuta yameanza kuja juu, hiyo ni dalili ya kuwa rojo letu limeanza kuiva. Nimesema kama una wasiwasi na nyama yako, chemsha nyama mwanzo alafu endelea na hatua zingine zote. Si ni sawa lovies? Na kama nyama yako utakuwa umeshaichemsha, basi wakati unaweka kila kitu, yani rojo, unaweza pia kuweka na viazi vyako kama hivyo. Alafu weka dania kwa ajili ya kuleta ladha nzuri ama harufu nzuri. Changanya changanya hapo, alafu acha rojo lako liendelee kupikika mpaka liwe tayari. Jamani, ulezi una kazi huu. Sijui ataka kulala. Yeah. Utafinika kama hivyo nilivyofinika mimi hapo. Alafu utaangalia, utakuwa unaangalia angalia rojo lako, yani usiache likauke sana. Alafu hii sufuria yangu ni non-stick, so haiwezi kushika chini na ndio uzuri. Sasa utaconfirm kiazi chako kimeiva. Yeah. Kama kiazi kimeiva basi kila kitu tayari ama kila kitu chonjo. Weka rojo lako kando, endelea kutengeneza wali. Kwa upande wa wali tumetumia maji kiwango utakachopenda ama kiwango kulingana na mchele wako. Weka iliki, iliki tu tumeweka kwa ajili ya kuleta harufu. Tukaweka na shimari ambazo zinaitwa fennel seeds, sio lazima. Koroga koroga, weka na chumvi. Kianza kutokota vizuri bila kusahau kuweka mafuta. Na kama mafuta hapo utaona ni shida, mafuta utaweka baadaye wakati unafinika wali wako. Sawa loves, eh? Wali wako ama mchele wako ukiona uko half cooked kama hivyo, unaweza kumimina, kumwaga maji.
Hiyo ni idea ya kwanza, lakini si lazima umwage maji. Alafu uzuri wa video zangu mimi huwa namwambia mtu kama kitu ni lazima ama si lazima. Mchele wako ukiwa kama hivyo umeshaiva, mimina maji kule ama umwage maji kwenye dude lako la tundu tundu, alafu endelea kwa kuweka mchele wako nusu, alafu vitunguu. Make sure pale mwanzo vitunguu ulivyoviweka kwenye rojo lako umevibakisha, maana tutatumia kama kwa kuvipambia mwisho. Sawa, alafu kama hautaki kuchanganya biriani yako, si lazima uchanganye. Unaweza tu kufanya hii hatua ambayo mimi nafanya. Uweke mchele, alafu uweke vitunguu, uweke na rangi, usiweke nyama ama usiweke rojo lako. Sawa, nyunyizia na rangi nyingine, rangi nyekundu. Ya unaweza kutumia rangi zote utakazopenda, ya green, ya ambayo ni ya kijani ama ni ya vyovyote vile. Utaweka na ule mchele wako mwingine, alafu utanyunyizia kitunguu, alafu na lile rojo na rangi kama kawaida. Kama unataka niendelee kuleta video za aina hii, muniambie. Sawa, yani nawaletea mambo mazuri but pia nyinyi nawasikiliza. Ni watu muhimu sana katika jamii yangu ama katika familia yangu ama katika moyo wangu, mko na nafasi yani. Nawapenda sana subscribers wangu na Mungu aendelee kuwabariki kwa ajili yangu. Sawa. Hayo si maji, hayo ni yale maji ya viazi. Niliwaambia viazi vinatoa maji yake yenyewe. Sawa, kwa hivyo msiende kutia rangi na maji, hapana. Sawa. Nyunyizia rangi yako nyekundu kama hivyo pia juu, alafu finika, wacha ipikike kwa moto mdogo mdogo, inakauka. Sawa. Alafu mimi nilifinika kama hivyo ndio mvuke usitoke nje. In case kama wali mwingine utakuwa haujaiva basi utaiva. Alafu wakati unatoa make sure, ama wakati unataka kupakua make sure basi unaacha kidogo kama dakika 5 hivi upoe, alafu utaendelea kutoa kwa uma mwanzo ama kwa mwiko. Maanake ukiutoa na vijiko ambavyo havieleweki utauvunja vunja, na mchele haufai kuvunjika, unafaa uwe kama hivyo wangu. Yes. So lovies, kama umeipenda hii video please like, share na pia usisahau kucomment. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapatia moyo huo huo, awapatie subra, yani tuvumiliane, maanake labda zingine ni kitu you don't like, but I'm so happy bado mnani support na nawapenda sana sana sana. Please take care na nawatakia pia siku njema.